Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Juma Homera amekemea vikali tukio la wananchi walioingia kwenye shamba la mkazi wa kata ya Iyunga jijini hapo na kufyeka mahindi, jambo ambalo kama serikali haitalivumilia. Homera amesema hayo Februari 8 mwaka 2023 na kwamba tayari amemwagiza mkuu wa wilaya ya Mbeya Beno Malisa kuhakikisha watu waliohusika wanabainika na kuwalipa fidia wananchi waliofyekewa mazao yao.
Zimeripotiwa taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya habari kwamba yuko mwananchi mmoja amefyekewa mahindi yake eneo la Iyunga takriban nusu heka hivi. Sisi kama viongozi tunaamini kwamba haki ndiyo msingi wa maendeleo katika maeneo yote tunayoongoza. Sisi kama viongozi tumefuatilia jambo hili na kuweza kuona kwamba eneo hilo ni eneo la TAZARA, lakini pia ni eneo ambalo TAZARA huwa wanatoa vibali vya kufanya kilimo kwa wananchi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine maeneo haya yamepandwa mahindi na wananchi ambao wametumia nguvu yao kubwa kupanda mahindi, na baada ya kupanda hayo mahindi, kwa kweli ni sheria ndogo ndogo za jiji la Mbeya ni kwamba hutakiwi kupanda mahindi kwenye mji, kwa maana ya kwamba kuzuia changamoto za wezi, majangili, majambazi na kadhalika kuweza kujificha kwenye maeneo hayo, hasa hasa wezi na vibaka. Kwa hiyo wananchi baadhi wamechukua sheria mkononi kwenda kufyeka hayo mahindi. Sasa kwa namna moja au nyingine, hiki sio kitendo cha kiungwana. Kama mkuu wa mkoa kwanza na laani vikali tukio kama hilo, hata kama amevunja sheria, amepanda mahindi eneo la jiji, lakini haikupaswa akafyekewe mahindi yake. Kwa hiyo kwanza litakiwa huyu mtu avumiliwe mpaka avune mahindi yake, baada ya hapo ndipo aweze kumchukulia hatua. Lakini la pili ni swala ambalo unapofyeka mahindi yake maanake unamtia umaskini, kitu ambacho kama viongozi na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hatuwezi tukavumilia jambo hilo. Hivyo basi natoa maelekezo maalum kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya aende eneo la tukio mara moja. Baada ya kufika hapo tuweze kubaini watu walioharibikiwa kwenye tukio hilo. Baada ya hapo haki zao ziweze kutendeka. Aliyesababisha uharibifu wa ukataji wa mahindi hayo ndio atakayelipa gharama zote za mahindi ambayo yamefyekwa. Hatuhitaji sana kutengeneza taharuki zisizokuwa na sababu. Mahindi yamepandwa, mwisho ni siku 90 tu. Angeweza kuvumilia akavuna mahindi yake, baada ya hapo akaelimishwa asirudie tena kupanda mahindi kwenye maeneo ambayo ya miji. Lakini kwa tukio ambalo limejitokeza, hatuko tayari kuvumilia na nakemea vikali. Niombe sana viongozi, wawe viongozi wa mitaa, wawe viongozi wa kata tu, muda wa kuwakemea wananchi kuto kupanda mahindi ni mwezi ule wa 12 au wa 11 ambao ndio muda wa kuandaa shamba. Sasa unamwacha apande, aweke mbegu zake, aoteshe, atie mbolea, anasubiri kuvuna, wewe unaenda kufyeka mahindi, kitu ambacho siwezi kukivumilia kama mkuu wa mkoa, na naamini kwamba hakuna mwananchi ambaye aliyofyekewa mahindi yake pale, kwa maana hii nusu eka, asilipwe.